Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi inapenda kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Katavi lakini na umma wa Tanzania kwa ujumla kuwa kutakuwa na kambi ya madaktari bingwa wa shirika la Operation International kutoka Marekani na Hispania kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 12 mwezi wa Oktoba 24, na watakuwa na awamu nyingine ya pili ambayo watakuja tarehe kuanzia 19 mpaka tarehe 26 Oktoba 2024, watakaoshirikiana na wataalamu wetu kwa wataalamu wa afya wa mkoa wa Katavi kupitia hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kutoa huduma bure za upasuaji wa kibingwa mkubwa. Kwa hiyo tutakuwa na kambi ya madaktari bingwa kama nilivyosema katika hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Huduma za upasuaji zitafanyika bila malipo yoyote, isipokuwa kutakuwa na uchangiaji wa gharama ndogo kwenye eneo la dawa pamoja na eneo la vipimo tu, lakini gharama nyingine zote hazitaweza kulipiwa. Lakini kabla hatujaenda kwenye zoezi lile la matibabu makubwa, kutakuwa na uchunguzi wa awali ambao unaanza hivi sasa hapa ninapotoa taarifa, na utaendelea mpaka wakati huo utakapofika, kwa maana ya tarehe hiyo niliyotaja kwa ile awamu ya kwanza. Tunawaalika wananchi wote waweze kufika mapema ili waweze kufanyiwa uchunguzi huu ili waweze kupatiwa nafasi hiyo ya matibabu. Kwa maana ya tarehe 5 mpaka tarehe 12 awamu ile ya kwanza, kutakuwa na huduma ya upasuaji wa vimbe zote za kichwa na shingo ambalo kitaalamu wanaita head and neck surgery. Lakini pia kutakuwa na huduma nyingine ambayo ni ya upasuaji wa mdomo, mataya, uso, kichwa pamoja na kurekebisha sura iliyoharibika kwa kuzaliwa, ama wengine wanasema kwa mdomo sungura, lakini yale matatizo mengine ambayo yametokana na ajali, upasuaji au kuungua, ambao kitaalamu wao wanasema ni oral maxillocraniofacial and plastic surgery. Kwamba ile awamu ya pili ambayo itaanza tarehe 19 mpaka 26 mwezi Oktoba 2024, tutakuwa na upasuaji mkubwa wa eneo la tumbo kwa watoto na watu wazima. Lakini kwenye tarehe hizo pia tutaendelea na upasuaji wa ngiri aina zote kwa maana ya hernia kitaalamu. Lakini pia kutakuwa na upasuaji wa uvimbe na saratani ya matiti. Tutakuwa pia na huduma nyingine ambayo ni ya upasuaji wa ini. Tutakuwa na huduma nyingine kwa maana ya upasuaji kwenye mfumo wa chakula. Lakini pia tutakuwa na upasuaji wa akina mama ambao utahusisha upasuaji wa kuondoa kizazi. Huduma nyingine itakuwa ni upasuaji wa mfuko wa mayai, na tutakuwa pia na upasuaji wa mfumo wa mkojo. Katika tarehe hizo, huduma nyingine ambayo itakayotolewa kubwa ni upasuaji wa fistula, njia ya mkojo na njia ya haja. Tutoe rai kwa Watanzania wote ambao wanadhani wana changamoto hizo, iwe ni ndugu, jamaa au marafiki, tunawaalika waweze kufika katika mkoa wetu wa Katavi kupitia hospitali yetu ya wilaya ya Tanganyika ili waweze kupatiwa huduma hizo za kibingwa.
Huduma hii ukiipata kwa mtu ambaye yuko ndani ya halmashauri ya wilaya Tanganyika, atakuwa anaingia gharama ndogo sana kumfikisha mtu kwenye kile kituo cha kutolea huduma ya afya. Lakini tungemwambia aende Mbeya, atalazimika kwenda yeye kama mgonjwa, atalazimika kuwa na ndugu au jamaa ambaye atamhudumia kwa kipindi chote ambacho alikuwa anahitaji kupewa huduma ile ya upasuaji. Kwa hiyo niwaombe kwamba huduma hii bado ni umuhimu na uhitaji ni mkubwa, lakini bado tuna database ambayo inaonyesha wale ambao hatukuweza kuwafikia kwa awamu ya kwanza na pili, na ndio iliyopelekea bado kuendelea kuhitaji mission nyingine. Lakini kwa la msingi ni kwamba tumeweza kufikia kuwa na makubaliano ya takribani miaka 3 na wenzetu wa Operation International kwa kuendelea kutoa huduma hizi za kibingwa na bingwa bobezi kwenye hospitali yetu ya wilaya Tanganyika. Kama alivyotangulia kusema, timu Manhattan itakuwa na timu ya madaktari bingwa 20, lakini timu Spain itakuwa na timu ya madaktari bingwa 17, lakini tunategemea kwa mwaka ujao kuwa na takribani timu 7 kulingana na uhitaji. Lakini ni wataalamu gani tutawahitaji itatokana na mahitaji yetu sisi kuona ni sehemu gani tuna uhitaji mkubwa.
Wito tu ni wananchi kujitokeza kufanyiwa uchunguzi Na waweze kupata hizo huduma. Na kama alivyosema katibu tawala kwamba hizi huduma zitatolewa, kama ni upasuaji wa aina yoyote utafanyika bila malipo yoyote, ni mwananchi tu kuweza kufika na kuweza kupata matibabu haya kwa karibu na kumpunguzia gharama za kuweza kwenda mbali. Mimi niwashukuru waandishi wote kwa kufika. Ombi langu ni kwamba tuweze kuzifikisha hizi taarifa kwa wananchi ndani ya mkoa wa Katavi na wale ambao wako nje ya mkoa wa Katavi ili waweze kufika na kupata hizi huduma.